Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos kwenye Instagram. Asante kwa wewe ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu, unajua umefanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata updates zetu pale ambapo tunazipandisha. Na leo niko na interview na Jimmy Kindoki, shabiki maarufu na mwanachama wa timu ya Yanga. So ndo mtu pekee ambaye tutakuwa tunapiga naye story. Na unavyomjua Jimmy Kindoki hakosi neno lolote la kuzungumzia kwenye issue za kimichezo na issue zote ambazo zinahusu klabu ya Yanga. Mzee wangu,
Aha, inakuwaje?
vipi?
Shwari Kama kawaida.
Kama kaa. Mzee wangu, tupo na jengo moja kitu tutafutana kila wakati, sikupati. Nikienda huku umerudi huku, unanikwepa sana mzee wangu. Kwa nini?
Mji una mambo mengi, kwa hiyo muda mwingine sio wewe tu unakuwa unanihitaji. Nahitajika na watu wengi kwa ajili ya kuisaidia jamii. Umeona, jamii inahitaji information, inahitaji elimu na sisi tupo kwa ajili ya kusaidia hiyo elimu iweze kufika mbali. Kwa hiyo tunawashukuru na nyinyi pia mnapushi elimu inaweza kufika mbali. Sasa huko peke yako, wapo wengi. Kwa hiyo muda mwingine univumilie na kuwa na mimi na shughuli zingine.
Poa lakini.
Vizuri.
Jezi sasa hivi zimekuwa nzito, naona sasa hivi uvae. Ukija ofisini ulikuwa unavaga Yanga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa hivi jezi naona zimekuwa nzito mzee wangu.
Jezi haiwezi kuwa nzito. Jezi haiwezi kuwa nzito. Kwa nini iwe nzito? Eh? Nakuuliza wewe, kwa nini jezi iwe nzito?
Kutokana na matokeo ambayo mko nayo kwa sasa hivi kwenye hizi mechi mbili tatu zilizopita.
No, unajua sasa hivi nishakuwa mkomavu kiasi kwa matokeo tu peke yake hayawezi yakanirudisha nyuma kwenye mambo ambayo kwenye kuishabikia Yanga na kuipenda klabu yangu na kuvaa. Leo imetokea tu sijavaa jezi, lakini unaona bado kuna uhalisia wa unjano njano, umenielewa eh? Kwa hiyo bado niko mle mle, ila nafikiri wewe kitu ambacho unapaswa kujua ni kwamba tunahitaji kuwapa elimu sasa mashabiki mbalimbali kwamba jezi zisivaliwe tu kwa sababu klabu au Yanga inafanya vizuri. Jezi unatakiwa uvae wakati wote kwa sababu jezi sio matokeo. Jezi yani ile unaonesha wewe ni namna gani una moyo na kile kitu na unakipenda. Ndio muda sasa wa kujua yupi Yanga kweli na yupi Yanga ambao si wa kweli, kwa sababu kama wewe unaona Yanga inafanya vibaya uvae jezi, maana wewe uipendi, wewe unapenda matokeo. Na ndio hao wakienda uwanjani wanataka tu timu hiyo inafanya vizuri, ikifanya vibaya na wao wanakuwa hawaji uwanjani. Kwa hiyo mimi ni tofauti, mimi navaa jezi wakati wote na timu ikifanya vibaya, ikifanya vizuri nakuwa nayo, kwa sababu naelewa kwa nini inafanya vibaya, kwa nini inafanya vizuri, kwa sababu mpira ni mchezo wazi na unaona. Naam.
Sasa kumekuwa kama kuna upepo mchafu umepita katika timu yenu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani. Jimmy Kindoki ni shabiki maarufu, anajulikana, ni mwanachama wa timu hiyo hiyo ya Yanga. Naye ana comment gani kuhusiana na hili kwanza?
Actually kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, matokeo timu inapokuwa ifanyi vizuri, wewe huwezi ukawa unaridhika, kwa sababu mwisho wa siku mpira wetu kuna watu ambao wako pembeni kwa ajili ya kusubiria wewe udondoke, alafu wao wakusimange, waanze tu upande wa pili. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima na wewe uhakikishe timu yako inafanya vibaya. Kwa hiyo mimi binafsi huu upepo mchafu umenionyesha kwa kiasi kikubwa. Zingatia msimu huu tulikuwa tumejidhatiti kabisa tuchukue ubingwa, ingawa bado wazo la ubingwa halijaondoka, bado lipo, na hata mimi moyo wangu bado naamini Yanga atakuwa bingwa. Ni kwa sababu tu upepo kama unavyosema, upepo mchafu umepita. Sasa huu upepo lazima kidogo tuutafakari, ikawa ni wake up call kutoka kwa Mungu kwamba fanyeni hiki na hiki ili muweze kufikia hayo malengo ambayo mmejiwekea, kwa sababu mmejiwekea msimu huu. Mdhamini wetu GSM alitoka hadharani kusema lazima awe bingwa. Sasa kuna jambo linaenda tofauti, lazima Mungu unajua wanaposimama watu wengi na Mungu yupo, na sisi tulianza na Mungu, kwa hiyo lazima tumalize na Mungu. Tuambie sasa, jamani, hebu ngoja niwape huu upepo ambao utawafanya sasa mtafakari nini cha changamoto gani na wakabili na muweze kuitatua ili muweze kufikia kule, kwa sababu hamwezi kwenda kuna changamoto ambazo zingeweza kutukuta mwishoni alafu tungeharibika. Imetukuta hapa katikati, tuna uwezo kurekebisha. Kwa hiyo yapo mengi ambayo tunapaswa kuyarekebisha. Mimi huwa nasema kwenye kufanya vibaya kwa Yanga hatupaswi kulaumu upande mmoja, na ndio maana unaona hata kocha alivyoondoka, mimi ni mmoja wapo nilijaribu kujiuliza, kwa sababu siku zote tunasema jambo linapotokea tunalichambua from general to specific. Upepo mchafu unapokuja lazima kwanza ushukuru umekuja mapema, ligi kabla haijafanyaje haijafikia tamati, kwa sababu tungeharibikiwa mwishoni Ingekuwa ndo tumekosa kabisa. Kwa hiyo imekuja sasa hivi ndo muda mzuri wa kujirekebisha. Umeelewa? Mvua imenyesha, tumeona wapi panavuja. Lakini sasa wapi panavuja ndo wanayanga wanajiuliza, je, tatizo ni nini? Kwa sababu unajua ukirudi nyuma kuna walimu kadhaa wamepita. Mwalimu huyu anaondoka tunaambiwa poor performance. Huyu anaondoka tunaambiwa poor performance. Na huyu naye kaondoka tunaambiwa poor performance. Ukiacha yule ambaye aliondoka kwa kutoa maneno ya kashfa. Sasa unajiuliza tatizo kama ni mwalimu, mbona kila mwalimu akija akibadilishwa akija mpya, mbona mambo yanazidi kuwa yale yale au hayabadiliki? Sio kama umeelewa? Ndio vitu ambavyo watu wanajiuliza, je, tatizo litakuwa nini? So mimi nikasema ngoja nijaribu kufanya mwenyewe research. Nikagundua vitu vitatu. Cha kwanza, mashabiki. Sawa eh? Mashabiki wa Yanga sisi tunaipenda sana timu yetu na tunaumizwa sana na matokeo. Na mimi nawaelewa sana mashabiki wanavyoongea. Wanatoa madukuduku yao kwa uchungu sana. Lakini sehemu ndogo tu ambayo tunaikosea ni kwamba sisi badala ya kusema nini kifanyike, sisi tunalaumu, tunashutumu moja kwa moja, tunawapa content wenzetu wa upande wa pili watuseme vizuri. Siko umenielewa eh? Wenyewe wanasema Waswahili, nguo ya ndani haianikwi nje.
Nje.
Sasa sisi yale ya ndani tunayaanika nje. Tunaanika kwa sababu either hatusikilizwi, umenielewa eh? Au tunasikilizwa lakini havifanyiwi kazi. Kwa hiyo unajikuta watu sasa yale madukuduku wanaamua bana bana wao na watu wanaamua kupasuka. Kwa hiyo mimi nawaelewa sana, lakini nachoshauri kwa kuongea vile tunapeleka pia pressure kwa wachezaji, tunapeleka pressure kwa uongozi. Ila wako sahihi kwa sababu wao wanachotaka ni matokeo, kwa sababu wamesajili timu nzuri na wameiona. Kwa hiyo mimi nawashauri tu tunatakiwa tunapopata nafasi ya kuzungumza yale madukuduku yetu, jitahidi sana kutoa na jibu solution, nini kifanyike. Yaani usilaumu tu ukaiacha iko hewani. Sasa kila mtu akilaumu, kila mtu akilaumu na kueleti maana. Lakini ukilaumu mwishoni maliza nini kifanyike, ili hata mtu anapoenda kukusikiliza au anapokuona anajua aha, kumbe hapa kinatakiwa kifanyike hiki na hiki na hiki. Kama mimi ambavyo natoa haya maneno sehemu kama ya kutoa ushauri.
Ndio.
La pili, wachezaji. Wachezaji wetu wanaichezea Yanga, lakini ukiwaangalia wachezaji 90% wote ni wageni. Yaani ile Yanga hawaijui vizuri. Yanga sio timu ya kutoa sare mechi tatu. Mtatoa sare mechi tatu nyie kwa uchezaji wenu, lakini kwa mashabiki
Haelewi.
kupokea sare tatu wanakuwa waelewi, kwa sababu wana historia na klabu yao. Klabu yao ni kubwa kulingana zote unaenda kuedit hizo.
Hizi zinaunganishwa tu.
Kwa hiyo la pili ni kwa wachezaji, umeelewa eh? Wachezaji wetu wanacheza Yanga, lakini 90% wengi ni wageni. Ule utamaduni wa Yanga hawaujui. Lakini vile vile kuna utamaduni wa ligi kuu ya Tanzania. Yaani huu mpira wetu sisi wa Tanzania hapa una utamaduni wake. Unaweza uko ukawa umetoka ukawa mzuri, unafunga ile mbaya, unakimbiza ile mbaya, unapiga vyenga ile mbaya, lakini ukafika hapa ukachemka. Kwa hiyo issue ni utamaduni, ile culture ya mpira wetu. Sisi bwana hatukabi njia ujue.
Ya, ni kweli.
Umeona sisi tunakaba mtu. Umemwona Fiston na Yondani juzi hapa? Yondani anamkaba Fiston, unaweza kusema Fiston kamuibia nini huyu? Anakaba mtu yani ile anacheza rafu na nini. Kwa hiyo sasa ukija labda na nale nale nyingi, mwisho wa siku uwezi ukaperform kama ulivyokuwa una perform kule. Kwa hiyo hapa unatakiwa kidogo unapocheza ligi yetu hii, yani unaacha mambo mengine yote, yani unawaza goli tu. Na Yanga asili yake hata upige chenga watu 100 kama ufungi watu hawaelewi.
Wewe kakamba tu.
Yaani watu wanataka kama unakimbiza hakikisha nyavuni au umeassist.
Zinahesabika.
Yaani mpira wa Yanga pasi tatu, nyavuni, goli. Haya mambo mengine haya tunawaachia wenzetu huko. Umeelewa sio? Hiyo ndo falsafa yetu sisi. Sasa kama watu hawaoni hayo magoli mpaka kwenye mbili, ndo watu wanaanza kujiuliza, je, hapa tatizo ni nini? Kwa sababu ukimwangalia Juma Balinya alikuja hapa akiwa na rekodi ya kuwa mfungaji bora wa Kenya kule. Kaja Tanzania hapa kacheza Yanga kachemka. Kaja David Molinga, kaja na rekodi ujue yule jamaa pamoja na uzito wake wote na unene wake, kaondoka hapo ujue katupia goli 8 na hapo alikuwa hapati nafasi iliweza hapa na pale. Hakika piga 8 ambazo hamna mtu yote mpaka saizi aliyefikisha.
Umeelewa? Naye kaonekana hafai. Kaja Michael Sarpong. Umeelewa? Michael Sarpong huko katoka na rekodi ya kuwa mfungaji bora. Lakini kaja hapa ndo huyo. Saizi bado ana goli chache. Alikuja mtu anaitwa naniu Patrick Sibomana, PS Play, PS Machine, tulimpa majina yote. Lakini mwisho wa siku, kwa hiyo lazima tujiulize kwa nini hawa wachezaji wanapokuja hawapati nafasi ya kutufungia. Umeelewa? Tatu sasa ndo kwenye viongozi. Umemleta kocha wewe, umemleta mchezaji wewe, haperform, umebadilisha wachezaji, maana Yanga imebadilishwa karibia nusu. Makocha washabadilika karibia watatu wanne. Bado mambo yale yale. Je, wewe huko mbona ubadiliki? Unaweza kaa ujue unaangalia tatizo ni mkono, kumbe tatizo sio mkono, tatizo ni kichwa. Kwa lazima ufanye critical analysis ya kile unachoenda kukifanya. Research yako lazima iwe imetulia. Utulie ufanye maamuzi ambayo yenye yanaweza kaleta mwitikio chanya. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo kumuondoa kocha, kubadilisha wachezaji inaweza kaa bado ikawa sio solution.
Solution ni huko.
Solution ni kwamba lazima tujitathmini sisi sote, kuanzia viongozi, wachezaji na hao makocha tunaowaleta. Je, tunaleta watu ambao wanajua tamaduni ya mpira wetu? Je, na sisi viongozi tuliokuwepo tunajua tamaduni za mpira wa Tanzania? Kwa sababu unaweza ukajikuta wachezaji wageni, kocha mgeni, viongozi wageni. Sio wageni kwa maana ni wageni kwenye nchi, wageni kwenye ligi ya mpira wa Tanzania. Umenielewa sio? Kwa sababu ukiitazama Yanga wale ambao wale kuna ile mikonkodi, ujue Simba wenzetu wajanja. Wao kuna ile mikonkodi ambayo uwezo kila miaka unaisikia kina Ansipopu, umeona wakina Try Again, sio wakina nani, lazima utawakuta tu wamo mle mle. Wao nafikiri wao wana shughuli nyingine za kufanya. Wale wana umuhimu wao. Yaani yale ndo mamafia ambayo yanapita huku chini kwa chini kuhakikisha kwamba mipango inakaa sawa, watu wanaenda kufanya vizuri uwanjani. Sasa sisi kuna baadhi ya watu ambao sisi tunajua kabisa hawa wako vizuri, lakini hawapo. Waliokuwepo wengi wageni. Sasa mtu unampa taarifa, bwana kiongozi, bwana hii mechi kuna hiki na hiki na hiki, tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini mtu anasoma message na unaona kabisa WhatsApp imekuwa imesomwa lakini hamna response yoyote. Kwa hiyo unaona anyway labda yeye mawazo mengine. Mechi ikiisha unaambiwa Yanga katoa sare, Yanga kafungwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira wetu wa Tanzania una tamaduni zake, na si kila mtu anaweza kufiti kwenye hizo tamaduni. Si kila mchezaji anaweza kufiti kwenye hizo tamaduni. Si kila mwalimu anaweza kufiti kwenye hizo tamaduni. Si kila kiongozi anaweza kufiti kwenye hizo tamaduni. Cha kufanya tutafute watu sahihi wanaoweza kufiti na tamaduni za mpira wetu, tamaduni za Yanga. Hapo brother, lazima Yanga itafanya vizuri. Lakini kama unaweka mtu ambaye na yeye mwenyewe ndo anajifunzia, yani wewe ni unajifunza udereva alafu unapewa gari tena ya abiria ukawa mwage.
Kwanza nikupongeze, umeongea maneno ya kiungwana sana kwenye soka. Kwa mtu ambaye amecheza mpira na wa soka, sidhani kama atakuwa anapingana na wewe katika hilo. Turudi kwenye swali. Unahisi uamuzi uliofanywa ni uamuzi sahihi kwa kipindi hichi kwenye timu yenu?
Uamuzi wa kufanya
Wa kutimua benchi zima la ufundi.
Ndo nakwambia. Mimi kwanza si ukubali kutokana na nini? Imefanyika research ipi? Na research hiyo ndio naokuambia tunatoka from general to specific. Huwezi ukaenda ukadondokea kwa mwalimu, kwa sababu ukirudi nyuma kuna walimu wengine uliwafanyaje? Uliwatimua. Yaani research inajibiwa kwa research. Kama ulifanya research ya kumuondoa Zahera, akaja kocha mwingine tena pale unaenda hapa nilifanya nikapitia hii na hiki na hiki, unabadilisha zile methodology, sawa? Kuja sasa nini? Kwenye njia zingine. Sasa kama unabadili badili, inawezekana hiyo sio tatizo, inawezekana tatizo ni lingine. Ndio maana nashindwa kukubaliana nao, kwa sababu na mimi naona bado yule alikuwa tatizo. Yeye anaweza kaa ni tatizo kwenye sehemu nyingine, lakini sio. Kwa mfano kama mechi ya juzi, mchezaji anakuambia mwalimu kafundisha jinsi ya kukaba mipira ya juu, kuicheza mipira ya juu.
Yanga anakuja tena anafungwa goli la mpira wa juu. Mwalimu hapo anahusika nini? Manake hapo itakiwa kwanza waachane na mwalimu kwa sababu tushabadilisha, tuje kwa wachezaji. Eh bwana, mbona nyinyi hatuwaelewi? Kuna nini? Umeelewa eh? Chukua, kuna siku hizi wana psychology wengi tu. Kamata wale wana psychology wafungie kwenye chumba, waanze kufanyaje? Kuzungumza. Wana psychology kwa kuwa wamesoma wanaweza kaelewa kwamba hawa bwana tatizo lao wamepaniki, pressure, hawajalipwa au wana tatizo hili.
Hajalipwa.
Umeelewa sio? Baada ya hapo ukiona hujapata jibu, rudi kwenu nyinyi sasa wenyewe. Jamani, katika sisi hapa hivi kweli sisi wote lengo letu moja? Kweli sisi tunapambania ubingwa?
Tunaipambania Yanga.
Tunaipambania Yanga? Mbona kama wengine wanaenda kushoto, wengine wanaenda kulia? Sio kama umeelewa? Lakini matokeo tushakuwa mabaya, anapigwa shoti kocha. Sasa utawabadili wengi. Mimi nikwambie, si ataweza akaja kocha mwingine. Atakuja kocha mwingine, lakini kama hajashughulikiwa yale ambayo tunasema ule mzizi, bado tatizo litaendelea kuwepo, watamfukuza tena. Na mwisho wa siku utaona tu, sababu nyumba inajengwa, tunaanza msingi. Una ramani yako unajenga msingi. Baadaye unapandisha. Sasa wewe una ramani umejenga msingi, umepita kulia kushoto kwa Instagram kwa una ramani nyingine, unaenda kubomoa msingi. Unatengeneza nyumba nyingine, mwisho wa siku unajipigisha mark time. Kwa hiyo tunahitaji kutulia kipindi hiki, kwa sababu Mungu kama ametupa alert call kwamba jamani, sasa huku mnakwenda sipo, hebu fanyeni marekebisho ABCD ili muwe sawa. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu kubadili makocha pia nayo mimi sidhani kama ndio tiba, kwa sababu naona naye atakuja, huyu akija tutajiuza. Kwa hiyo unamfukuza mwalimu, je, ni mfumo? Mwalimu kashakwambia kaba juu hujakaba, unamlaumu mwalimu wa nini? Kwa hiyo mwisho wa siku wakati mwingine naweza kusema unampigisha shoti mtu mmoja ili aweze kuwaokoa labda watu wengine. Fanya research kabla ya kufanya maamuzi. Hiyo ndio solution.
Sawa. Kupitia kwenye post yako ya Instagram siku kama 5-6 zilizopita uliandika ujumbe kuhusiana na Haji Manara na ulikuwa very positive. Kwa mara ya kwanza nimeona umefanya hivyo. Watu wakasani huyu sio Jimmy Kindoki, akaunti yake nahisi watu walihack. Is true kwamba akaunti yako ilihakiwa mpaka andika ujumbe ule, au ni wewe mwenyewe uliyatoa maoni kuhusiana na Haji Manara?
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi mpira wetu unafuatiliwa na nchi nyingi sana. Mimi nilipigiwa simu na Wakenya. Umeona eh? Walivyonipigia simu Wakenya, unajua Wakenya wanafuatilia sana mpira wetu. Wanaupenda kwa sababu sisi si tunaongea. Wanaona baada ya matokeo mpira umeisha, wanaanza kuziona zile tambo na wao wanatamani, kwa sababu kule mpira wao kimya kimya tu, mtu kafungwa ni kama umedorora. So akasema unajua Tanzania upo wewe Jimmy Kindoki, yupo Haji Manara, yuko Baraka Mpenja. Mpo watu watatu ambao mnafanya hamasa kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Na kama watu hawajagundua hilo, basi mjue wazi kwamba sisi huku Kenya tunatamani kuwa na watu kama nyinyi. Umeona? Kwa hiyo mimi baada ya kuona vile nikaanza kurejea, nikaanza kuona sasa na mazuri ya Baraka Mpenja, mazuri ya Haji Manara, mazuri ya kwangu. Nikaja kugundua kumbe kuna vitu tunavifanya si wenyewe tunaona vya kawaida, kumbe kuna wenzetu nchi za zinazotutazama majirani wanatamani kuwa na vitu kama vile. Mimi brother niliambiwa mpaka kama inawezekana basi njoo huku Kenya. Njoo Kenya utengeneze hamasa. Nikamwambia mimi sasa siwezi kuacha kazi Tanzania. Mimi nafanya kazi huku afu na enjoy huku nikija huko Yanga namwacha na nani? Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia mtanipa wakati mgumu. So wanatamani kuwa na mtu kama Jimmy Kindoki, mtu kama Haji Manara, mtu kama Baraka Mpenja. Kwa hiyo kuandika vile ni message ambayo inatoka Kenya na hata wao wa Kenya wanatuandika sisi vizuri. Wananiandika mimi vizuri. Sasa huyu ni shabiki ambaye ameamua kuvaa uhusika wa shabiki ule wa kindaki ndaki kabisa, sawa eh? Kwa sababu mimi ni mwanachama ujue, by the way. Lakini kuna muda na express mawazo ya watu wengi kwa kupitia kichwa changu, umeelewa? Pamoja na elimu niliyokuwa nayo, lakini nimeamua kuweka elimu pembeni, alafu nataka niende sawa na wale niende nao mashabiki sambamba, ili kama kuna information, kama kuna kilio cha watu wengi, basi mimi niweze kukiwasilisha katika proper way, kwa sababu mashabiki wao unajua akishaikiwa mic anaongea anavyojua yeye.
Hapo kwenye elimu hapo.
Sasa ile haitakiwi, inatakiwa ni mtu ambaye yale yale mawazo yako atayazungumza katika proper way ambayo itaeleweka. Umeelewa siwe? Kwa hiyo mimi ndio ninachokifanya, kuwasilisha au kuwawakilisha wenzangu, kuwasilisha hisia za mashabiki wenzangu au kuwawakilisha mashabiki wenzangu ambapo sehemu hatuwezi kwenda wote. Ndio mimi ninachokifanya. Kwa hiyo Wakenya Wanafurahishwa na wanavutiwa sana na ligi yetu ya Tanzania. Kama mtu anadhani ligi yetu inadorora, basi huyo yuko nyuma ya muda. Wenzetu Kenya wanatamani na ligi kama ya kwetu, wanatamani kuwa na akina Jimmy Kindoki kama sisi. Ingawa huku huwezi ukapewa thamani hiyo, huwezi ukapewa heshima hiyo kwa sababu unaonekana kama mtu wa kawaida.
Kwa hiyo haikuleta negativity comment zozote kutoka kwa timu yako, labda mashabiki, viongozi, wewe ni mwanachama, baada ya kuandika ujumbe ule kuhusiana na Haji Manara?
Ano, unajua sisi Simba na Yanga hatujazoea kusifiana. Hatujazoea kusifiana kabisa. Sisi tumezoea kutaniana, kukosoana, kuzodoana. Ukimsifia mtu unaonekana kama wewe sasa unashambulia, unajishambulia tuseme, umeelewa? Kwa sababu unafahamu Manara anaisema sana vibaya Yanga. Mpaka mimi namuitaga yeye ni afisa habari wa Simba lakini ni msemaji wa Yanga. Sasa anaisema vibaya Yanga. Kwa hiyo ukionekana wewe umeandika kitu chochote cha kumpongeza au kumsifia, unaonekana na yeye kama unaongeza, yaani unampamp yeye aendelee kufanyaje? Kuendelea kuisema Yanga. Lakini kumbe sio, kuna wakati tunazungumza mambo mengine ukiacha ya mpira. Kuna ile unaangalia tu kwamba bana kuna hiki na hiki na hiki. Inabidi mtu msifie. Kwa mfano, mtu anaweza akaa akasema Jimmy Kindoki Yanga kuna kipindi fulani ilikuwa imelala, lakini huyu bwana mdogo amekuja ameiamsha. Unajua sasa hivi kila shabiki unamuona akiwekewa mic anaongea nini, baada ya kuona kwamba mimi kuna mtu ameni-inspire, anazungumzia kuhusu klabu yake, anaipenda, watu wanakwenda uwanjani kwa sababu wanataka kuniona, wanataka kuitazama Yanga, umeelewa? Watu wanataka kupiga picha na sisi. Ni kwa sababu tunaipenda Yanga, kwa hiyo tunaonesha mfano namna ya kuipenda klabu, namna ya kuitumikia klabu. Kwa hiyo kuna elimu fulani tunaitoa. Sasa mtu mwingine hawezi kuiona hiyo akakusifia, lakini mwingine anaamua kuisema tu kutokana na yeye namna ambavyo amefanyaje, ameichukulia. Mimi nilisema, nilijaribu kumwangalia Haji jinsi alivyo kwenye department ya kazi anayoifanya kule kwenye department yake. Unakuta yeye ana vijana pale anafanya nao kazi. Umeelewa eh? Na mwenyewe shehe kusema natamani siku moja nikiondoka, sasa siwezi kukaa milele, basi hawa mabwana wadogo wanaweza karithi mikoba yangu, ingawa mimi sioni. Na akawashauri pia. So unajaribu kuona anapoenda kwenye interviews mbalimbali anakuwa na mashabiki wa Simba na nini. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye bado anaendelea kuwa na mashabiki karibu. Kwa hiyo na hii nikawa natamani na mimi sasa na huku kwetu akina sisi tusiwe tunakuwa pushed out. Kwa sababu tuna informations nyingi ambazo tunaweza tukaisaidia klabu. Tunajitoa, tunatumia gharama, umeelewa, tunatumia muda, nafasi, lakini vivyo tunakutana na watu wengi, tunapata taarifa nyingi. Kwa hiyo ndo muda wa kusema hawa mabwana wadogo kwa hiki kidogo wanachokifanya, basi wanapotushauri jambo fulani, hebu tujaribu kufanyaje? Kusikiliza. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kucompare tu jinsi yule jamaa anavyofanya, na nikaona huyu jamaa pamoja kwamba anaisema sana Yanga, anaitania na nini, lakini kwenye upande mwingine bado ni binadamu, kwa sababu sisi ndo sisi wenyewe tunamkanyagia ile mpaka mimi ndo namkanyagia sana. Yaani namkanyagia ya kwanza yenyewe tu ashukuru hii kwa sababu tu ndo umepita upepo mbaya. Kama isingepita hii ningekwenda naye sambamba, kwa sababu juzi kati kuna vitu kavifanya vya kitoto sana. Uwezo kuwapangia wanahabari kitu cha kufanya, we ni nani katika mpira huu? Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hii naiweka kama kiporo, nitamrudia. Nitamrudia sana. Brother, mi kwenye mpira huu wa Tanzania si utanidanganya nini? Yule aweze akafanya jambo ambalo eti sisi wengine huwezi wewe ukataka kumtawala kila mtu. Wewe fanya kazi yako, hamasisha timu yako, toa taarifa za klabu yako, sio unaanza kupangia waandishi wafanye hiki, sijui waposti hiki, sijui waandike hiki. Yeye kaandika tetesi ngapi kule za klabu ya Yanga kwamba si fulani anaachwa, fulani anaachwa. Watu kumwandika tu Morrison kidogo anaachwa, anakuja juu. Sasa kwani aachwi kweli? Wewe unaweza kukaa na mtu ambaye, unaweza kukaa na mwanamke ambaye hazai. Samahani kwa kusema hivyo, unaweza kukaa naye kwa mwanamke, unaweza kukaa naye, lakini unaweza kukaa na mchezaji ambaye umtumii na anatumia gharama kubwa. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo yule pale ataondoka tu kwa sababu hatumiki. Sasa usifiche eti kwa sababu itavuruga. No, watu wanataka taarifa brother. Sio kitu kibaya mchezaji kuja na kuondoka. Kinachowauma wale kwamba wamemchukua kutoka Yanga alafu amefeli. Yaani kile walichokitamani wakipate kupanda juu ya mipira wamekikosa. Hawajui kwamba sisi yule pamoja na kucheza kwake sisi tulikuwa tunatumia nguvu kubwa kumnyanyua pale alipo. Sasa unapoondoka, unajua atafundisha jinsi ya kufanya, fundisha anachokijua yeye. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo sisi ni walimu wa yule. Wao walivyomchukua yule wamemwacha mwalimu huku.
Kwa mwisho wa siku hawawezi kufanya naye chochote, wanamtimua. Sasa unamtimua, watu wanapotoa taarifa, usianze kuchukia. Wao wamezipata wapi? Wao wanataka kila siku msifiwe tu, msifiwe tu. Ndio maana nikawaambia washukuru kidogo, kuna upepo wetu huku umepita mbaya, lakini waombe Mungu kisha, na wakisema su hiyo klabu bingwa ataiona chungu.
Sawa, tumalizie ile hapa la mwisho, Jimmy Kindoki. Nasikia kuna makando kando tayari kwenye timu ya Yanga. Kuna baadhi ya mashabiki washajigawa, wako wa upande huu, wapo na upande huu. Ni kweli kuna makando kando yako kwenye timu yenu sasa hivi?
Sasa na wewe unaweka pia makando kando kwenye maswali yako. Wako upande huu, upande upi? Taja hizo pande ili nijue hivi tumegawanyika.
Yaani mmegawanyika.
Ndio nataka nijue hizo pande.
Mmegawanyika. Kuna wapo ambao wanamtaka Mshindo Msola, wapo ambao wapo kwenye upande wa mdhamini wenu.
Ndio nataka. Hiyo ni kawaida, binadamu siku zote huwa hawafanani fikra, hawafanani mawazo. Hata wewe hapo, leo nikikuweka na mtu mwingine, wote mnafanya kazi aina moja, lakini mtagawanyika kwenye mtazamo. So hiyo ni kawaida, na inapotokea jambo kama hili lazima mitazamo inakuwa tofauti. Hamwezi wote mkafikiria kitu kimoja. Kwa hiyo kuna watu kama wamegawanyika upande huu, lakini kinachotakiwa wote hao azma yao iwe ni kuijenga Yanga, si kuibomoa. Kwa sababu mkiwa na azma ya kubomoa, maana yake unaenda kujiumiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama wako upande huu wanamtaka au, lakini pia wana sababu, wamekueleza sababu ni zipi? Hawajakueleza. Sasa inabidi ukae nao waulize kwamba nyie mpo upande huu sababu ni ipi na upande huu sababu ni ipi. Lakini mimi hapa ukiniuliza niko upande upi, mimi niko kwenye timu ya ushindi. Yaani mimi timu yangu ya ushindi. Nikikuona wewe haupo kwenye nafasi ya ushindi, na wapo ambao si wote hujua wanataka nyinyi mshinde. Kwa hiyo mimi nipo kwenye timu ya ushindi. Yaani cha kufanya mimi niwaambie tu wana Yanga, yaani hiyo si makundi si nini, hao ni ya kuachana nayo. Cha msingi sisi cha kulilia hapa, tuitishe mkutano mkuu. Sawa bwana? Tumwambie mwenyekiti, lete, itisha mkutano mkuu wana Yanga, twende pale tukazungumze changamoto zetu. Umenielewa sijui? Tukamwambie, tukaelekezane, wao watuambie nini kinawakwamisha na sisi tuwaeleze nini cha kufanya. Kwa sababu unapokuwa kiongozi haimaanishi kwamba una upeo kuliko watu wengine, isipokuwa wewe umepewa mamlaka. Inawezekana kuna watu wana upeo kuliko wewe ila hawana mamlaka. Sasa yale mamlaka ndiyo uongozi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukubali pia kushaurika. Kwa hiyo kwenye mkutano mkuu tunapata fursa ya kwenda kuzungumza mambo yetu mbalimbali, ikiwemo na kuibadili timu kwenye uendeshaji ikiwezekana. Tumpe timu mtu mmoja tu. Kama tunaamua kumpa GSM, basi ambie GSM timu hii hapa. Sasa wewe GSM ushaichukua timu, tupe ubingwa. GSM anaweka mzigo wote sababu anajua yeye ndo atakavyougawanya. Lakini leo hii tuko nusu nusu. GSM kaingia lakini bado nusu hajakabidhiwa, na huku kuna viongozi wengine. Mwisho wa siku ubingwa mkiukosa unaenda kumuuliza nani? Ukimfuata GSM akwambia bro, mimi nimesajili wachezaji mmewaona na mlienda kuwapokea airport. Mwisho wa siku hamjapata ubingwa. Mimi sasa nimeshatimiza majukumu yangu. Ukienda kwa huku unaambiwa bwana tumeletewa wachezaji lakini unajua wachezaji ndio wageni na nini, si hivi na hivi. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi. Lakini akiwepo mtu huyu mmoja, hana wa kumtupia mpira. Ni yeye ndio tunayepambana naye. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga cha kulilia sasa hivi. Ukiacha mambo mengine yote, sijui nani atoke, sijui nani atoke, ni mkutano mkuu. Tukienda kwenye mkutano mkuu tukafanya mabadiliko ya katiba, tukaenda kuibadilisha timu yetu kutoka kwenye mfumo huu wa kawaida kwenda kwenye mfumo wa kampuni wa uwekezaji. Haya hawezi kutokea kwa sababu mtu anajua kabisa naekeza bilioni 8 zinarudi bilioni 10 na faida. Wakati huo tayari wewe Yanga ushapata furaha, ushapata ubingwa, ushapata vikombe, na upande wa pili umeshawaumiza. Sio kama umeelewa? Sasa hii kulilia sio fulani, tukianza kunyoshana vidole, ukimnyoshia kidole kumbuka na yeye kuna mwingine naye atakunyoshia yeye kidole. Hii sasa anatafutwa mchawi nani? Na huwezi jua inaweza kumdondokea mtu yoyote ikaleta kuwa shida. Cha msingi tumlilie mwenyekiti, tupeleke kwenye mkutano mkuu, twende tukafanye maamuzi ambayo maamuzi yenye kutengeneza mustakabali wa maendeleo ya klabu yetu na kutengeneza historia kwa vizazi. Hakutakuwa na kelele tena baada ya hapo. Lakini tukiendelea hivi kelele hazitaisha kwa sababu hawa watakuwa huku, hawa watakuwa huku. Sio kama umeelewa? Tunatakiwa tukimpa timu mtu mmoja wote tunasimama kuwa Yanga timu ya ushindi. Hapo mnyama akikanyaga anakula sita anatembea.
Sawa bana, ilikuwa time poa sana kukaa na ujamaa kufanya naye interview Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. I hope umeenjoy. Kama una comment yako yoyote feel free iachie hapo chini kupitia YouTube channel yetu ya East Africa TV, au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram @EastAfricaTV, Twitter @EastAfricaTV, Facebook.com/EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda kwenye Instagram, and I'm out kwa sasa.